Bana Wema, kuna jambo zito kabisa ambalo limemtokea siku ya leo, na unajua Wema hadi ameamua kuposti, hujua kabisa hilo jambo ambalo limemkuta ni jambo zito. Hivyo kuna kitu ambacho amekiposti pale na Watanzania wameanza maneno ya hapa na pale, lakini pia kuna wengine wanashtuka sana kujua kwamba nini hasa kinaendelea kwenye maisha ya Wema Sepetu. Unajua sasa hivi Wema alikuwa katika mahusiano na Whozu, lakini kwa sasa hivi ni kama ametulia na kila mmoja yupo katika harakati zake, na watu wengi wanasema kwamba sasa hivi Wema pamoja na Whozu wameachana. Sasa leo hii Wema ameposti taarifa kwamba kuna mtu wa karibu kabisa amefariki, na ameandika pale inna lillahi wa inna lillahi na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hiyo ni kama RIP hivyo. Ameandika maneno haya kupitia Instagram, na hiyo ni taarifa ya kifo ambacho kimetokea. Sasa pale chini kwenye comments watu wengi sana mashabiki wa Wema Sepetu wakawa wanahitaji kujua kwamba ni nani ambaye amefariki. Of course ameandika hayo maneno na hapo juu kuna picha za mishumaa tu, lakini hajamposti mtu ambaye amefariki na vitu kama hivyo. Basi Watanzania wengi wakatamani sasa kujua kwamba aliyefariki ni nani na mambo kama hayo. Sasa pale chini kwenye comments kuna hizi comments ambazo zimepatikana pale chini. Watu wengi wanamwambia Wema, ni nani ambaye amefariki, ni bora utuambie ili tufurahi vizuri na vitu kama hivyo. Yaani Watanzania sasa hivi ni kama wamemchoka kabisa Wema Sepetu na vitu kama hivyo, na wanamwomba Wema aweze akawaambia kwamba nani amefariki ili waweze wakafurahi vizuri. Sasa hilo ni jambo ambalo si la kibinadamu na ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana. Inakuwaje Wema ameandika kama amefiwa, lakini watu wengi wanatamani kujua kwamba aliyefariki ni nani ili Watanzania wafurahi zaidi. Bana, jambo hili kwako limekaaje kuona kwamba watu sasa hivi imefikia stage kwamba wanafurahia anguko la mtu fulani, wanafurahia mtu fulani akifiwa, wanafurahia mtu fulani akifariki? Hili jambo limekaaje? Kwa sababu comments ambazo zimepatikana pale ni comments zinakatisha sana tamaa, na watu wengi wanasema Wema akiziona hizi sijajua itakuwaje. Lakini kwa haraka haraka mimi nahisi hii hapa post ilikuwa ni, of course, kuna taarifa ya msiba imesambaa sana wiki iliyopita hapa ya dada mmoja alikuwa anajishughulisha na mambo ya makeup, na huyu dada alikuwa anajiita mtoto Kajala, pengine huyo ndiye ambaye amefariki na Wema ameamua kuposti namna hiyo, lakini hajamtaja jina yoyote, na watu wengi wanatamani kujua kwamba huo msiba ulikuwa nani, kwa sababu Wema hajatupa information nzuri zaidi. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari mbalimbali.